Mimi naitwa Zainabu Mmari, ni mratibu wa mradi wa ukatili wa kijinsia kutoka TGNP Mtandao Tanzania, na tuko hapa kwa ajili ya kubadilishana uzoefu, kujifunza kutoka kwa wengine nini wanachofanya kutoka kwenye maeneo wanaofanyia kazi. Tuko asasi 33 ambazo zinafanya masuala ya ukatili wa kijinsia kwa ufadhili wa wenzetu wa Foundation for Civil Societies, na hizo 33 ni pamoja na hao wenyewe wa Foundation for Civil Societies wafadhili na TGNP Mtandao ambao ndo wanaoongoza haya makundi, wanasimamia haya makundi yanayofanya ukatili wa kijinsia katika mikoa mbalimbali ya Tanzania bara na Zanzibar. Kwa hiyo tuna mikoa zaidi ya 8 ambayo iko hapa na mashirika yale ambayo yanawakilisha hiyo mikoa yao katika kufanya shughuli za ukatili wa kijinsia, harakati za kujaribu kutokomeza ukatili wa kijinsia. Kikubwa ni mbinu ambazo zinatumika katika maeneo tofauti tofauti, lakini pia masuala ya kimsingi ambayo yameweza kugundulika kule kwenye jamii ni mbinu mbadala au mbinu tofauti ambazo sasa hivi jamii inazitumia kufanya ukeketaji, ambao ni moja ya njia kubwa ya ukatili mkubwa unaofanya kwa wanawake na watoto. Kwa hiyo kwa sababu serikali imekuwa ikipiga kelele, asasi za kiraia zimekuwa zikipiga kelele na baadhi ya viongozi wa dini wamekuwa wakikemea hili, imebadilisha mtizamo kidogo. Kwa hiyo sasa hivi wanabadilisha mbinu za ule ukeketaji ili zisiweze kubainika kirahisi. Kwa mfano mmoja ambaye imewakilishwa leo ni kwamba wanakuwa wanaandaa sherehe, wanasema kikubwa kilichopungua kwa kiasi kikubwa ni zile sherehe za ukeketaji, lakini bado ukeketaji unafanyika kwa siri. Leo wanatuambia kuna baadhi ya maeneo wanafanya sherehe za ule kwa ajili ya wanaume, kuwafanyia tohara wanaume, lakini katika zile sherehe asubuhi asubuhi alfajiri saa 11 wanawafanyia wanawake ukeketaji, kundi la wanawake ile alfajiri. Kwa hiyo wanakuwa wamefanyiwa ule ukatili tayari, alafu ile inafichwa, ikifika muda wa baadaye sasa wanafanya ile sherehe ya tohara kwa wanaume kama ilivyozoeleka kwa baadhi ya mila za wenzetu, kwa mfano wa Masai kutoka Arusha. Sisi TGNP Mtandao lengo letu kubwa ni kunyanyua wanawake, kuwawezesha kiuchumi wanawake na makundi mengine yaliyoko pembezoni, na tumeona kitu kikubwa kinachokwamisha wanawake kujikwamua ni ule ukatili wanaofanyiwa ambao umewafanya wawe waoga, washindwe kujiamini na kushindwa kupigania haki zao. Kwa hiyo tunafanya kikubwa ni kuwaelimisha aina za ukatili wa kijinsia, ni jinsi gani zinafanyika na ni jinsi gani wanaweza kuzikwepa kwa kutoa taarifa na kuweza kuomba msaada wa kisheria pale ambapo wanaona dalili. Sasa hivi tunajitahidi kuwaelimisha kwamba ukiona kuna dalili za kitendo kama hiki kinataka kufanyika katika jamii, toa taarifa ili tuweze kuwasaidia wanawake, tuwawezeshe kiuchumi, tuwawezeshe kifikra, wawe wanajiamini na wawe na uwezo wa kuchangia wote katika kutekeleza azma ya serikali ya kuweza kufikia uchumi wa viwanda, uchumi wa kati.
Kwa jina naitwa Elisha David. Kwanza kabisa nipende kuwashukuru TGNP kwa kuweza kutuleta karibu wadau na kushare yale ambayo tunayafanya katika maeneo yetu. Kwa jina naitwa Elisha David, nafanya kazi na shirika la Wote Sawa. Mimi ni mratibu wa mradi ambao unalenga kuwasaidia watoto wafanyakazi wa nyumbani kiuchumi na kuboresha maisha yao. Katika eneo nalotoka la Mwanza na hususani katika wilaya ambayo nafanya mradi huu wa Nyamagana, na tunafahamu kabisa Nyamagana ni wilaya ambayo iko mjini Mwanza na ni wilaya inaonekana ina wafanyakazi wa nyumbani ambao wameajiriwa wengi, na tunafanya katika kata sita. Tuko Igogo, tuko Nyamagana pale, tupo Mkuyuni, tuko Butimba, Mkolani na Buhongwa. Hali iliyopo katika eneo letu tunalofanyia kazi bado ni changamoto. Kuna ukimya mwingi ambao unafanyika nyuma ya milango ya waajiri kwa watoto wafanyakazi wa nyumbani. Jamii bado haijawa na uelewa kutosha kuhusiana na haki zinazomlinda mfanyakazi wa nyumbani. Waajiri wenyewe bado hawajatambua haki na zinazomlinda mfanyakazi wa nyumbani. Kuna sheria nyingi, kwa mfano sheria ya ajira, sheria ya mtoto ya 2009, pia kuna mikataba ya kimataifa, kwa mfano mkataba wa kazi ambao unahusika katika kumtetea mfanyakazi wa nyumbani. Kwa hiyo yote hiyo ni jitihada za serikali ambazo zinaweka katika kumlinda mfanyakazi wa nyumbani.
Kwa hiyo bado changamoto ni kubwa, wengi wafanyakazi wa nyumbani hawajafika shule, hawajasoma, wengi tunakutana nao wanatokana na changamoto za umaskini, malezi duni ya wazazi, kipato, na mara nyingi shughuli inachukuliwa ni kama moja ya sehemu ya mwajiri kuisaidia familia yake nyumbani. Kwa hiyo mshahara anaopata kama ni shilingi 20,000 30,000 anayoipata pale anaituma nyumbani ili kuwasaidia ndugu zake. Kwa hiyo yeye anatumika kama ni mtumwa kwa ajili ya wengine kunufaika. Kwa hiyo ni hizo ni changamoto ambazo tukutana nazo, lakini katika malengo yetu ya mradi huu ni kwamba tuione basi jamii inaamka na kuwalinda wafanyakazi wa nyumbani. Zile sheria ambazo zinazomlinda wafanyakazi wa nyumbani ziwepo kwa pamoja. Na basi nafasi ya mfanyakazi wa nyumbani kama mfanyakazi mwingine apate kutambulika, kwa sababu changamoto ambazo tunakutana nazo ni kwamba mfanyakazi wa nyumbani anaonekana ni kwamba yeye ni kazi ya kawaida tu, sio kazi ya muhimu like kama kazi zingine zinazofanyika kwa mfano kwenye viwanda au sehemu zozote zile. Lakini sisi tunasema kwamba mfanyakazi wa nyumbani anazozifanya iwe ni kama kazi nyingine, iheshimike, ipendwe, ijaliwe. Ndio maana katika mradi huu utaona kabisa tumelenga kusainisha mikataba kati ya mwajiri na mwajiriwa. Hii yote ni katika kumlinda mfanyakazi wa nyumbani dhidi ya vitendo vya ukatili. Pia tunaangalia namna gani kiwango cha mshahara kabisa. Tunajua serikali imeshaweka kabisa kiwango cha mshahara cha mfanyakazi wa nyumbani shilingi 40,000, lakini bado kuna waajiri ambao wanaendelea kuwalipa shilingi 30,000, 25,000, unaona. Kwa hiyo hiyo yote bado tunaendelea kuipa elimu jamii kujua umuhimu wa kumlinda mfanyakazi wa nyumbani na kumsaidia kuboresha maisha yake.
Kwa majina yangu naitwa Mwamini Haruna, ni program manager katika shirika la Rafiki Social Development Organization. Tunafanya kazi Shinyanga pamoja na Kahama. Niko hapa kama partner wa GBV Cluster ambao tumeunganishwa na shirika la TGNP Mtandao kwa ufadhili wa shirika la The Foundation for Civil Society. Lengo kubwa la kuja hapa, tumekuja kujengewa uwezo jinsi gani tutakwenda kufanya kazi zetu au jinsi gani tutaboresha shughuli zetu za kupinga au kukabiliana na vitendo vya ukatili ambavyo vinaendelea kufanyika katika mkoa wa Shinyanga. Kwa Shinyanga kuna ukatili wa vipigo, lakini pia kuna ndoa za utotoni, kuna ubakaji ambao unaendelea na kuna ukatili mwingine wa kutelekeza familia. Wanaume wanatelekeza familia, wanawaachia majukumu yote wanawake. Sisi kama shirika la Rafiki kwa sasa tunatekeleza shughuli za kukabiliana na vitendo vya ukatili katika halmashauri ya wilaya ya Shinyanga vijijini. Tunatoa elimu kwa jamii iweze kubadilisha mtazamo, kuweza kuachana na hivi vitendo vya ukatili. Kwa tunatumia vikundi vya ngoma ambavyo vina uwezo wa kukusanya watu mbalimbali, wanajamii. Kwa vikundi vya ngoma vinapiga pale na vinaimba nyimbo za ukatili, wananchi wanakusanyika. Baada ya hapo sasa tunaanzisha mijadala. Wanawake wanaelezea ni vitu gani ambavyo wanafanyiwa wao wanaona ni ukatili kwao, na wanaume wanaelezea ni vitu gani wanafanyiwa na wanawake wanaona kwao ni ukatili. Na mwisho wa siku sasa wanakubaliana kwa pamoja kwamba ni vitu gani vifanyike ili tu kuweza kupunguza hivyo vitendo vya ukatili. Kwa mfano kama ubakaji. Ubakaji unasitisha ndoto za msichana kama kupata elimu, lakini pia ubakaji anaweza kumsababisha mtoto au msichana akapata magonjwa ya ngono, akajikuta amepata labda virusi, amepata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo inakuwa ni madhara, lakini pia inasababisha yule msichana anapata matatizo ya kisaikolojia, anaona kwamba tena hafai au hastahili. Lakini jamii pia bado inakuwa haina uelewa, inaendelea kumnyoshea kidole yule msichana. Kwa hiyo sasa sisi tunatoa elimu na tunahakikisha kwamba kama mtu amefanyiwa ukatili, tunashirikiana na uongozi wa serikali husika ili huyo mtu aweze kupata msaada. Kwa mfano kwa halmashauri ya Shinyanga vijijini, tulivyokuwa tunaendelea kutekeleza huu mradi, tulipata kesi ambayo msichana alikuwa anaenda gulioni, akakutana na mbaba, akambaka kwa mara ya kwanza. Lakini tena siku nyingine tena akamvizia tena akambaka, akamwambia haruhusiwi kusema. Lakini tulivyoanza kutekeleza, tunasema kwamba tuondoe usiri kwenye jamii. Watu wanafanyia ukatili, wanaendelea kuumia, wanakaa navyo, wanaendelea kuathirika kisaikolojia. Kwa hiyo baada ya kutoa elimu kwamba kuna haja ya kuvunja ukimya, watu wajielezee kwa nini, vitu gani ambavyo wanafanyiwa. Kwa hiyo yule mtoto aliweza kuelezea kwamba yeye alibakwa.
Na baada ya kuelezea kwamba amebakwa, basi pale pale kwa kushirikiana na shirika la Rafiki SDO tukachukua hatua kumfuatilia yule baba, alikamatwa na mpaka sasa hivi kesi inaendelea. Kwa hiyo ni vitendo vingi vinafanyika vya ukatili, lakini jamii bado inakuwa kama mtazamaji, haichukui hatua. Kwa hiyo tunatoa elimu pia jamii iweze kuchukua hatua kwa vitendo ambavyo vinafanyika kwenye jamii.